Katika maisha kuna maadui.
In life, there are enemies.
Ni lazima ujue maadui wapo.
You must know that there are enemies. Yes, man of God.
Bora sasa, unajua mimi wote ni rafiki zangu.
You know, all of them are my friends.
Maadui wapo.
They are enemies.
Maadui wetu kwa sasa ni shetani na jeshi lake,
And our enemies for now are Satan and his army, his people.
watu wake. Lazima ujue kuna watu wa Mungu na kuna watu wa shetani, na waliojipambanua wazi kwamba hawa ni jeshi la shetani ni waganga na wachawi na washirikina.
You must know that they are people of God and they are people of Satan. And those who are openly stated that this is the army of Satan are witches and wizards and diviners.
Kwa nini nasema waganga na wachawi na washirikina
Why am I saying witches, sorcerers, and superstitious are our enemies?
ndio maadui zetu? Hawa ndio wanaofanya zoezi au mazoezi ya kiroho,
These are the ones doing the exercise or spiritual exercise.
wanafanya maelekezo ya kiroho.
They are doing spiritual instructions.
Ni watu wa kiroho na sisi ni watu wa kiroho.
They are spiritual people, and we are spiritual people.
Ukiona mtu anaenda kwa waganga, ukiona mtu ni mchawi, ukiona mtu ni mganga, ni mtu wa kiroho huyo.
If you find somebody goes to witches, if you find somebody is a wizard, if you find somebody is a diviner, is a spiritual person.
Lakini upande wa maadui zetu,
But in the side of our enemies,
muelewe wazi,
I want you to understand it openly.
mchawi sio rafiki yako,
A witch is not your friend.
mganga sio rafiki yako, ni mtu wa kiroho nawe ni mtu wa kiroho.
A wizard is not a friend. They are spiritual people. You are a spiritual person.
Watu hawaelewi, wanasema, wanasemaje mganga ni mtu wa kiroho?
There are people that don't understand. Say, how can you say a witch is a spiritual person?
Sikiliza vizuri, kuna kiroho cha upande wa giza na kuna kiroho cha upande wa Mungu.
Listen, there is spiritual of the side of darkness, and there is the witch of the side of God.
Mungu ni roho, shetani ni roho.
God is spirit. Satan is spirit.
Mungu ni nuru, shetani ni giza.
God is light, and Satan is darkness.